Usafi ndio uliobaki hapa. Kwa hiyo cha msingi vyungu vya visafi, sinia kama hivi.
Oya shehe. Shwari.
Safi. Wema.
Kama gani?
Kama kawaida.
Samahani shehe wangu, unajua tuko hapa nyuma lakini huwezi amini sana ijaja.
Sasa vitu ndio tayari, vitu vimeshamalizika hapa. Ya.
Sasa shehe, unajua tena kuna kitu kinaitwa ujirani mwema. Unajua kwenye ujirani mwema hapo kama wale wenyewe walengo hapo ajala inakuwa sio picha nzuri.
Kusema ukweli, mpunga uhitaji bwana, kuna mwingine unaikwaga ndani huko.
Yaani nyie sasa nyie mnajificha huko, watu wamekula, watu wamesheheni hapo mnavyoona ndio wametoka kwa kutoa sinia hizi, maana shughuli ndio imemalizika. Kwa hiyo
Shehe wangu, sina unakosea. Yaani
Waidi.
Sawa. Yaani kama Yesu bana ndio kama hivi. Umeona wenzetu wamekula, umeona naona hapa. Hata chochote kidogo tu.
Kila kitu ndio kimeshamalizika. Msichoelewa nini hapo jamani eh? Kila kitu ndio kimeshamalizika, unaona ndio hiyo wanafanya fanya usafi. Ndio jambo la mwisho limemalizika hapa, kila mmoja asambaa.
Kwa hiyo mmemaliza.
Kila kitu kimeisha. Kwa hiyo tuiane radhi jamani.
Kwa hiyo si fresh mmemaliza.
Eh, fresh. Kwa fresh. Amani.
Lakini si hatujala, mnalijua hilo.
Sasa kama mjala hiyo hata siku nyingine.
Yaani maisha yako hivyo, yani mnapokuwa mna shughuli, yani watu wote atakiwa tuwale wasaze. Sasa mmekunywa mmekula nyinyi wenye shughuli, sisi hatujala. Sasa maisha
Huyu vipi huyu? Mnamuelewa kweli huyu? Kila kitu kimemalizika. Ambacho muelewa kwa kitu gani?
Mmekula.
Au mna jambo lingine ambalo mmejia?
Kaka nenda, chakula kimeisha.
Katika shughuli sio wote wanakuja kula. Kuna kazi nyingine ya kubeba matofali yale kurudisha, msaada nao tosha.
Yaani kama umefanya vizuri.
Unaonekana hadi wamefagia. Maana
Chakula sio mnapiga makelele kama hivi. Ungekuwa hela.
Alafu wewe unapaka na
Bwana vipi nyie? Hebu kila mtu malize hapa tuondoke.